بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 27 mwezi wa Dhulqaada mwaka wa 1441, katika darsa ya risala Manahiju wa Usulu Ahli al-Bid'ah للشيخ إبراهيم بن عبد الله المزروعي حفظه الله تعالى. Aendelea kutaja alama na sifa za ahlul bid'ah, na hizi alama na hizi sifa anazozitaja Sheikh hafidhahullah, malengo ni kuwa Muislamu akishafahamu alama hizi awe atawatambua watu wa bid'ah, ajitahadhari na wao na kujiweka mbali nao. Qala wa min simatihim hirsuhum ala nashri bid'ahim wa quwwatu ta'thirihim fi man yukhalituhum. Katika alama za watu wa bid'ah ni pupa na hirs waliokuwa nayo katika kueneza uzushi wao, na wana taathira kubwa sana, wanamuathiri sana anayetangamana na wao. Bimaana ikiwa wewe umesimama katika misimamo ya kisawasawa, ukitangamana na wazushi, usifikirie kuwa wewe ndio utakayewaathiri ili wao wakufuate wewe, la, bali wewe ndio mwisho utawafuata wao. Wana taathira mbaya sana na yule anayekaa na wao. Na nashat waliokuwa nayo ahlul bid'ah katika kueneza uzushi wao huenda mpaka ile nashat ikamghuri yule anayewaona namna wanavyochangamka. Sema ahlul bid'ah لديهم جلد وقوة وحرص عجيب في الدعوة إلى بدعهم وأهوائهم. Watu wa bid'a wana jalad, ni wakakamavu sana na wana nguvu sana na pupa ya ajabu katika ulinganizi wa kuwalingania watu katika uzushi wao na watu kufuata yale walioyazua. Wana nashati ya ajabu sana. Tazama kwa mfano Rafidha, Mashia, namna gani wanavyoingia ndani katika vijiji vya ndani kabisa kwa watu ambao wana udhaifu pengine katika dunia, wakawa watatumia nafasi ya udhaifu wa wale watu katika dunia yao na udhaifu wa wale watu katika kuufahamu Uislamu wa sawa, wakatumia ndiyo fursa ya kueneza uzushi katika dini ya Allah na kueneza madhehebu yao ya upotofu. Na hili jambo utaona wana hirsi kubwa sana nalo. Wadhālika min alfitna wa tazyin ash-shayatin li'a'malihim. Hii ni katika fitna, ni watu waonjwa Mtu wa batil ana nashat katika batil yake, ikawa ni mtihani kwa watu. Kadhalika shetani huwapambia matendo yao, ndio maana wakawa na nashat kubwa sana. Lidhalika ghaliban ma yuathiruna ala jalisihim, na ndio kuona mara nyingi sana humwathiri yule wanayekaa naye. Walidhalika hadhara as-salafu min mujalasati ahli al-ahwa, kwa sababu hiyo ukaona salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim wakawatahadharisha Waislamu kutokamana na kukaa na watu wa bid'a, kwa sababu wana athari mbaya sana. Wangapi ambao pengine wewe pia ushaona ambao walikuwa wamesimama katika msimamo ya sunna, mara ghafla waona wamepinda. Ukiangalia sababu utakuta ni yeye kutangamana na watu wa bid'a. Na hivi ndivyo inavyokuwa. Akitangamana na wao atatanazal katika mambo mingi, na mwisho wa kusha atawacha msimamo yake kisawa sawa. فأهل الأهواء يحرصون على جذب الناس إلى بدعهم ليكثروا سوادهم. أهل البدع wana hirsi sana katika kuwavuta watu kwenye bid'a zao ili wakithirishe idadi yao iwe kubwa zaidi, wawe wengi. Na hili jambo utaona wanalo hata khawarij pia. Nakumbuka kuna kijana mmoja khariji alikuwa atembea na pikipiki, sio kama skuta, amejaza pale ndani CD za mmoja katika walinganizi wa kikhariji hapa Mombasa. Akienda akifika mahali basi akizungumza, shika CD nenda kaangalie uone, na hii pia uona, hii utapata hivi na hii utapata hivi, kisha mpa mtu azunguka so CD hapa, shika nenda katizame. Sasa huyu khariji. Na kuna mmoja sufi ana hoteli yake auza chakula, mataam, ana CD kibao ameziweka pale sehemu ya keshia pale. Sasa kwa mfano, yani amemuona mtu yuko na mtu wa sunna wala pale, kwa chakula ni biashara, mtu amekuja kula, na zamani alikuwa yomjua ni jamaa yao, sijakaa, akarudi kwenye sunna, amwambia kwa kando kando, njoo, mimi namjua mmoja afanye hivi, chunga yule unayekaa naye Wahabi, shika hii CD hapa, nzungumzo Ibn Taymiyyah hapa, utajua kama mpotofu. Na hii ya pili amezungumza Muhammad Abdul Wahhab hapa, utajua upotofu wao. Na hapa dalili za maulidi hizi, na hii dalili za itima hizi CD ukiziangalia wewe, aona ndio njia ya kumpa mtu thabat katika upotofu. Nashat ajib. Mtu aweza kuwa hakusoma yeye, hana elimu yoyote, lakini huu ndio mchango wake anaouweza, basi ufanye. Wanapupa sana katika kuingiza watu kwenye bid'a, wana hirsi, wako tayari kutoa mali, wako tayari kutoa mali zao kwa ajili ya kumnunua mtu kumuingiza katika upotofu wao. Wallahi wako jahizin kama wanavyofanya Rafidha. Walidhalika yabuthuna ad-du'ata ila madhahibihim fi kulli makan. Sababu hiyo utawakuta ni wenye kueneza na kupeleka walinganizi wa upotofu wao kila sehemu ili kueneza madhehebu yao. Wayatahammaluna as-si'ab, utaona watahammal na kustahimili na kusubiria mambo mazito, kama kana yafalu Wasil Ibn Ata fi zamanihi, kama alivyokuwa akifanya Wasil ibn Ata katika zama zake, kieneza madhehebu ya Mu'tazila. Jalad katika kueneza bid'a. Angalia mfano wa ahlu tabligh, jamaatu tabligh, namna wanavyofika huko kila mahali wafika. Sasa baada ya kuwazungumza hao, haya watu wa sunna, sasa tufanya nini katika kukawim na kusimama dhidi ya duati na da'wa potofu kama hizi na namna zinavyokuja na kasi? Hapa kuna masuhulia makubwa sana. Watu wa haki watakikana wachangamke katika ile haki waliokuwa nayo kuieneza, kama vile watu wa batil wana bidii sana. Usiseme kuwa mimi lakini sikusoma, mimi si mlinganizi. Mtu wa sunna lazima atafute ilmu mwanzo. Alafu pia kwa kadri ya vile Allah amekuwezesha. Mimi siwezi kusomesha, lakini kwani siwezi kuchukua darasa ya sunna nikaituma kwa mtu fulani akasikiliza? Fanya hiyo kazi. Watu wafungua magrupu haya ya WhatsApp ya upotofu, wewe ukafungua ukawa watuma pale darasa za sunna. Funga, hakuna mtu kutuma kitu, ni wewe tu. Anayetaka faida tabaki. Fikisha. Nunua vitabu, pelekea wanafunzi wasome, waache watu wafaidike. Ikiwa una uwezo wa kimali, Allah amekufungulia, jenga misikiti, simamisha sunna. Sheikh Al-Albani maneno mazuri yasema, watu wataka kusimamisha daula ya Kiislamu ulimwenguni na washindwa mitaani kwao kusimamisha misikiti ya sunna. Mwanzo watu wasimamisha misikiti ya sunna mitaani. Allah amewapa uwezo, jengeni misikiti, iteni vijana ambao wamesoma sunna waje misikitini wasomeshe. Biidhnillahi ta'ala, kila mmoja katika watu wa sunna akiona ana jukumu fulani ambalo yuwaweza kufanya akafanya kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, sunna itaenea na hawa watu wa batil watakuwa hawana mahali pa kuweka miguu, sababu wao huweka nyayo yao katika sehemu ambayo haijafika sunna na watu hawajafikiwa na elimu, ndiko wanakoelekea. Kwa watu wakunjue mbawa zao, waelekee mahali waweza kufika, fika. Na Allah akikujalia kwenda kusoma, rudi kwenu kafanyie da'wa. Unakwenda kusoma, masha Allah, kiwango kikubwa cha ilmu wachukua, kisha ukirudi wa mwalimu wa madrasa peke yake, na msikitini usomeshe chochote. Mbona ufanye dawa? Nasomesha madrasa, si dawa ile. Fundisha Waislamu waelewe sunna, fikisha kwenye misikiti khutba za Jumaa, weka halaka ndani ya misikiti, watu wafaidike. Haijatosha kuwa ni mwalimu wa madrasa peke yake, la, pale wafanya khairi, jazakallahu khairan, lakini una uwezo wa kufanya zaidi ya hivyo, fanya. Ikiwa sasa umefungwa kila mahali, huruhusiwi kuzungumza misikitini, upewi nafasi masala mengine, lakini usitosheke kuwa mimi ni mwalimu wa madrasa basi, la, fika kwa kadri ya vile Allah atakuwezesha, ili kupambana na kasi wanaokuja nayo watu wa bid'a, kwa kadri ya vile Allah amekupa uwezo wako, fikisha. Wa min simatihim wuqu'uhum fil ithmi wat taqsiri والتعبد غير المشروع والورع الكاذب. Katika alama za watu wa bid'a ni wao kutumbukia katika madhambi na upungufu na kufanya ibada ambazo hazikuamrishwa kisheria, na wara, akajifanya ni mcha Mungu lakini muongo katika hilo.
Ule uchamungu wake anaojidhihirisha nao kwa watu si wa ukweli. Na hili ni jambo ambalo wanalo sana watu wa bid'a, haswa akiwa yule mtu wa bid'a amewekwa wazi na watu wa sunna. Sifa kama hizi utaziona kwake. Fahum aktharu an-nas istihlalan lilmuharramat, hakuna watu wanaohalalisha yaliyoharamishwa kama watu wa bid'a. Wao ndio wanaohalalisha sana yale ambayo Allah ameyaharamisha. Lifasadi usulihim, na hii ni kwa sababu misingi yao ni mibovu. Fahum yastahilluna alkadhiba, kwao huhalalisha uongo. Tizama, waweza kuona bango kubwa la watu wa bid'a amewasingizia watu wa sunna, uongo wa masalafi, uongo wa kadha, sio? Alafu katika ile audio kila saa usikia ansoma miezi 6 tu Yemen, huo si uongo? Sio mafahamu eh? Hapo hapo azungumza uongo eti alafu yuwatangaza watu waongo, kumbe ndio muongo. Kadhabun ashir. Na hivi ndivyo walivyo watu wa bid'a. Uongo kwao ni nguzo. Nini? Chafua tu. Hata ukazungumza vipi wewe, Allah ndiye anayemnyanyua anayemtaka, humwangusha anayemtaka. Ukamwona azungumza uongo kwenye khutba ya Jumaa. Kuna mmoja anatoa khutba nzima, Imamu wa Ghufeli, khutba nzima, kisha ukate huku ukate huku, usielewe siyaki yale maneno. Hapa amesema uongo, na hapo hapo asema amsomee sita tu Yemen, kisha we mkweli, na hapa zungumza uongo. Ama hamjawasikia uongo? Kadhabin. Mpaka imekuwa kadhib kwa wao ni jambo la kawaida tu, kuwasemezia uongo watu wa sunna. Hivi ndivyo walivyo, na hii ni alama ambayo wanayo watu wa bid'a wote. Maadamu umeamka kwenye bid'a, lazima ataingia kwenye uongo, kwa sababu hakuna njia nyingine ya kuchefua watu wa haki, kwa sababu haki iko wazi sana, isipokuwa kwa kutumia uongo. Hapo hapo mwana mtu akwambia, najua salafia ni haki, lakini huwezi kuwa salafi mpaka uandikishwe jina na Sheikh Abu Hashim. Muongo, kadhab, anayekuambia maneno si mkweli. Na subhanallah, kuna mmoja kijana muuliza mmoja hizbi kuhusu dawa. Sasa dawa salafia ni haki, lakini sasa hapa kwetu mpaka wewe uwe salafi ni mpaka uandikishwe na Sheikh Abu Hashim. Akaambia, afwan Sheikh, mimi pia ni salafi na simjui Abu Hashim. Huyo unayemtaja Abu Hashim mimi simjui na mimi ni salafi. Sasa sijui ya majina yaandikisha wapi, mimi nishakuwa salafi na sijui hilo jambo. Angalia uongo uonekana pale pale, kadhab. Wa hakadha ahlul bid'ah, hii ni tabia yao. Fahum yastahilluna alkadhib ويقعون في أعراض الناس والعلماء خاصة. Na utawaona wakiingia katika ardhi za watu na zaidi wanawavyuoni. Hebu wewe tizama pale pale, asema hawa masalafi waita watu majina mabaya, na hapo hapo awaita matalafi. Umeona? Hapo hapo aingia katika kile anachokataza. Kazi yao kuzungumza watu tu wao, na wewe wazungumza nani hapo? Ukisema kazi yao kuzungumza watu, wao wazungumza nani? Wazungumze masalafi. Halali kwako, eh? Kwao haramu, sio? Kwa mizani gani? Kuna mmoja apenda sana kuzungumza neno kama basi ndugu yangu Muislamu, hawa ni watu wabaya, waita watu majina mabaya.
Na hapo hapo awapagaza majina mabaya mabaya ahli sunna. Si mmoja wao ikawa ndio jambo ambalo walizungumza kila mahali. Kila mahali usema Abu Hashim ile sauti yake kama simba ile ya kiume, wakasema sauti ya chura. Si chura yule, ni simba. Simba wa nyika, hafidhahullah. Lakini kwao haramu kumbe, sio? Na mfano kama huu wao halali kusema hivyo, sio? Lakini wao wasizungumzwe. Kwa ahlul bid'ah utaona wako na mizani kama hizo. Azungumza kitu kisha yafanya hapo hapo yafanya hivyo. Nakumbuka mmoja katika watangazaji wa mamlaka alialikwa Nabil al-Iwadhi Hizbi hadha al-Khariji, akawa yuwazungumza kuhusu katika ile interview ulizwa kuhusu masalafi, akaanza kuwaka. Sijamuona yule mtangazaji asema sijakuona wewe ukiwa na hasira kama hivi. Maana hata ile hasira yake ya ajabu si kawaida yake kujidhihirisha kama ajisikitisha, ndio wara kadhib, hujifanya wajisikitisha. Alivyoulizwa kuhusu masalafi amebadilika, watu wabaya, watu kadha. Na wakati ule Damaji imezungukwa na Rafidha, anasema hawa wastahili kufanyika hivi na hivi na hivi. Yule bwana amuuliza kwa nini? Asema kwa sababu kazi yao kuzungumza watu tu. Hapo hapo akamuuliza swali, na wewe sasa wazungumza nani? Hawa watangazaji waweza kufanya ukatafuta ardhi ya kujiingiza. Mwanzo akanyamaza, la la la, ala aks ana ايش anta tatakallam fihim, wewe wazungumza hao watarajia wao kunyamazia? Wao pia wana midomo ya kuzungumza, watakuweka wazi. Na hivi ndivyo wanavyokuwa hao. Na maulama hawakuwabakisha namna wanavyowazungumza vibaya ahlul ilmi. Ukiwasikia wanavyomzungumza Sheikh Rabi' hafidhahullah, ukiwasikia wanavyomzungumza al-Allama al-Fawzan hafidhahullah, wallahi washangaa sana. Wayatasahaluna fi riba, na wao ndio utaona wakiitwa katika ile mikutano ya riba. Kuna mmoja khurafi katika mji, katika miji ya bara ya Kenya, huwa waitwa wakati wa mikutano ya haya mabenki ya riba, kisha wakaitwa maimamu na walimu wa madrasa na Waislamu yani kwa ujumla. Na vikao kadhaa, mmoja katika ikhwa ambaye amehudhuria asema namsikia akisema swa innamal bay'u mithlu riba, yani ahalalisha ati innamal bay'u, hata Allah amesema innamal bay'u mithlu riba. Sasa mimi nikashindwa kunyamaza mpaka mimi namuuliza yule akh mara, lakini unamuelewa ankusudia nini? Asema la, asema hakuna shida yoyote, fanya muamala, innamal bay'u mithlu riba, hakuna tofauti baina biashara na riba, Qur'ani yasema hivyo. Kaambia ustadhi, nina swali. Tafadhali. Amwambia hii aya mbona waikatakata? Hii aya yasema dhalika bi annahum qalu innamal bay'u mithlu riba alladhina ya'kuluna ar-riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. Allah akasema dhalika bi annahum qalu innamal bay'u mithlu ar-riba, kisha aya isha wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba. Wasemaje? Wallahi asema wale watu walipiga makofi pale wankaa, kumbe walikuwa hawajui mjibu nini. Afadhali bwana ukuja leo, la kila siku basi huyu ndio mambo yake. Watu wamemgeuka pale pale. Kumbe jamaa hutumwa yeye kazi yake aseme innamal bay'u mithlu riba, kuwa ni maneno ya Allah. Kwa hivyo yeye wasema fawailul lilmusallin, kisha nyamaza. Fawailul lilmusallin, aishi hapo. Alladhina hum an salatihim sahuna, jifanya haijui, ili iwe ole wao wenye kuswali. Kwa hivyo usiswali wewe, umeelewa sio?
Sasa hivi ndivyo, na nyinyi nendeni katika mkatizame zile board sheria, sijui board of bank kadhaa, nendeni mkaangalie majina ya mashekhe nani, na wa challenge mumpate salafi mmoja tu, mmoja tu yuko kwenye benki, jina lake limewekwa pale. Hakasirikeni, kwani ni uongo? Si ndio mlipo? Kisha watu wakishaona majina yenu ndio wafanya, alafu wewe una bagashi, kuna chako kidogo pale kiwekwa pale, basi mambo mazuri kabisa. Hakadha yafalun. Na Sheikh anasema wayatasahaluna fi riba wal ghina, kwani yule sufi hajatoka kahalalisha nyimbo na kutumia maazif. Sheikh Abdul Fadhl akamrudi kile kitabu cha uharamu wa ala za mziki, na wako wengi wenye kuhalalisha kama hivi. Walmaazif wa salati aljamaa, wana watasahal na salati aljamaa wa ghairiha, na mengineo katika mambo tasahuli ya hali ya juu. Waweza kumwona mtu ajiita ni mtu wa sunna, asunza ndevu kweli kweli. Nini nasema kuna ikhtilaf? Kiambia kuna ikhtilaf, to kila kitu chake kuna ikhtilaf. Avaa isbal chini aburuta nguo, akiambiwa kuna ikhtilaf, ndio jawabu lake. Mutasahil katika mambo mazito katika sheria, aona ni jambo la kawaida tu. Ama wuqu'uhum fi at-ta'abbud al-bid'i fawadihun, ama kuangukia kwao watu wa bid'a katika ibada na kumwabudu Allah kwa ibada za uzushi, ili jambo liko wazi kabisa. وكما وصف النبي صلى الله عليه وسلم عبادة الخوارج تحقرون صلاتكم عند صلاتهم. Mtume sallam akizungumza khawarij asema mtadharau swala zenu mkiona swala zao, lakini ziliwafaa kitu? La. Na nyinyi watizameni masufi, wana ibada gani wanazozifanya mbali mbali. Juzi tu mmesikia mtu akipiga kelele Ramadhani, basi jamani, leo ni Ijumaa ya mwisho, kama ulikosa kosa swala huko nyuma, baada ya Jumaa utasimama utasoma sijui utasoma nini, kisha utaswali alfajiri rakaa 2, kisha dhuhuri rakaa 4, kisha utaswali alasiri rakaa 4, kisha magharibi rakaa 3, kisha isha rakaa 4. Hizo swala ukiziswali 5 zishatosheleza lile pengo lote lililotokea mwaka mzima. Namna hiyo. Allahu musta'an. Sallallahu alhidayah ya Rabbi, sallallahu alafiyata wassalam. Na watu wakayapokea wakayaona sawa tu. Ibada za kizushi nyingi sana wafanya, hamko mbali na kusherehekea mazazi ya Mtume sallam, jambo ambalo haliko katika sheria, na ibada nyinginezo. Kusherehekea tarehe 27 Rajabu, usema wakati hakuna anayejua Isra al-Mi'raj ilitokea lini, na sherehe zao ni nyingi, hauli ya fulani, ikiisha hauli ya fulani. Leo kuna ziara bwana. Ziara nini? Mkataza watu kuzuru mkatazwi, lakini kule kuihusisha ile siku mmetoa wapi jamani? Alafu kwa nini makaburi fulani? Kwani kikoani hampiti hapa? Ama hao si maiti hao? Tena hapo utapata ibra, kwa sababu hakukujengwa jengo kule kwingine utafikiri uenda lighthouse bwana, wenda kumejengwa sio kumepambwa na nini, washindwa huko makaburini ama huko ofisini hapo. Wallahi kuna baadhi ya nchi lile kaburi la jengewa mwanzo, kisha kujengwa chumba, kisha kuwekwa na mkaif, na ndani kuwekwa na bara yetu nini ile maji baridi, ile thalaja ya maji baridi pale, ufanye na itikafu kule ndani, umwabudu yule maiti. Tarimi iko. Mtu ananiambia unaona wapi? Mkwetu. Najua nishakwenda, nishaingia, nishaona watu wafanye ibada. Masufi nyama zenu. Kuna masufi wengine huku wako humu Wasema tu ujue usufia. Hatusingizia, siwasingizii, naona ni kwetu. Na wajua na waona na macho. Na sasa nazungumza hivi naiona picha ya wale walivyokuwa wakifanya. Makaburi yamejengewa pale katikati ya Tarim pale. Makaburi yamejengewa. Nikiangalia hivi kuna makaburi yana mrundu wa mawe. Mmoja anamuuliza sasa hii nini? Asema hii kama hauna mtoto wataka watoto wangapi wewe? 10, tia mawe 10 mfukoni. Utapasua mfuko bure bure. Kisha chukua yale mawe uweke kwenye lile kaburi. Hata usimwambie yule walii wajua wewe wataka watoto wangapi, atakupa. Angeanza Zakaria. Lakini tuona Zakaria alayhi salatu wassalam alisema rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin fastajabna lahu. Angalia Allah akamkubalia maombi yake. Hakuenda kwa yule wala kwa huyu, alimwelekea Allah. Wa wahabna lahu Yahya wa aslahna lahu zawja. Hivi ndivyo Allah alivyotufundisha na mitume wake ndivyo alivyofundisha. Lakini haya ni mambo yafanywa, ibada za ajabu ajabu watu wafanya, hazina mashiko la katika Qur'an wala katika Sunna. Kisha haya yote yanayofanywa pia yanyamaziwe jamani. Watu waendelee kupotezwa. Aya yatawekwa wazi, na wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala atawatakia hidayah atawaongoza kwa rehma zake subhanahu wa ta'ala. Na wale waliojua haki wamuombe sana Allah awape thabat, sababu kuna watu wengi ambao wamepotea. Kama vile yajuzu kusema haifai kuabudu mti, kadhalika yajuzu kusema haifai kuabudu kaburi, haifai kuabudu maiti. Tofauti ni nini? Nikisema haifai kuabudu mti ni sawa, lakini nikisema haifai kuabudu kaburi iwe sawa, iwe yafaa? Ha, yote maili yani ushirikina tu, yote maili hani kufru wal billah. Peleke mawe, watu weke mawe hivi, alafu yule maiti akupe mtoto. Akupe mtoto kutoka wapi? Angeanza yeye kujitoa pale ndani. Wajuaje uko katika hali gani maiti kama yule? Wa min simatihim adhillatu. Ili nitaka nije nilizungumze kesho inshallah. Nda taratibu, ni kwa sababu hii mifano ninayoitoa ambao naona kama ni lazima kuyatoa watu waelewe. Wallahi yuko akhi mmoja asema wazungumza wazi sana, nasema hivi ndio sawa, kwa sababu tusipozungumza wazi wazi watu hawatojua tuzungumzia nini sisi. Lakini hii mifano hii naamini sasa watu waelewa biidhnillah kile kinachozungumziwa hapa nini. Kwa tutakuja kuzungumzia udhalilifu Allah aliyewapa watu wa bid'a, hata wakawa na mali wakawa na nini, watu wa sunna. Kuna mmoja mshia mtu mzima, lakini nafikiri hayuko serious hata na maisha yake. Mshia huwa akituona mara nyingi tukitembea na Sheikh Abu Hashim mahali, atuangalia akisema shuf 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 mashayikh al-faqr ma عندهم شيء ذلك marabu mashaikh mafakiri wale hawana kitu wale, waangalia wapita pita wawili wale wale, njooni kwetu. Yopenda kufanya mzaa kama, lakini wallahi nakwambia, na ule umaskini waliokuwa nao watu wa sunna, izza Allah aliyowapa ya ajabu sana. Huwezi kumwona mtu wa sunna wa kikweli akunyoshea mkono hata siku moja kabisa, wala hutosikia amekula pesa za msikiti, sijui amekula pesa za mayatima, sijui amefanya vitu gani. Biidhnillah hutosikia. Binadamu dhaifu, lakini kwa mtu wa sunna Allah amewapa thabat na izza kuliko watu wa bid'a. Kwa msiwaone eti wamefunguliwa katika dunia, fala tu'jibka amwaluhum wala auladuhum, wala lisikuonyeshe kwa ukashangazwa ukafurahishwa na mali zao na watoto wao na nini.
Kuna wengine Allah amewafungulia katika dunia waadhibu, inma yuridu Allahu liyu'adhibahum biha fil hayati dunya. Kuna watu waadhibika na mali zao, na kuna watu waadhibika, na si wote. Sisi tuzungumzia ahlul bid'ah. Ahlul bid'ah ni wadhalilifu vile watakavyofunguliwa katika dunia, wallahi wadhalilifu sana. Na mimi ndio nashangaa kuna watu wengine wa sunna humu ati mmoja wacha sunna sema masalafi huku, masalafi nini, masalafi ndaa tupu. Atazungumza hivyo hapa bana, watu wa bid'a ndio wenye nguvu bana, wewe uoni wewe? Kwa mtizamo wako wewe wa kidunia dunia ndio waona hivyo, lakini anaiona akhira aona maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, law kanat ad-dunya ta'dilu 'inda Allah janaha ba'udha, idhan la ta'dilu janaha ba'udha hadhihi ad-dunya kullaha, hadhihi ad-dunya kulluha la ta'dilu 'inda Allah janaha ba'udha. Wallahi hata si ubawa wa mbu. Billah alaik, mtu akuletee sinia nzima ya mbawa za mbu akwambie kula, si ankudharau huyo? Sasa watishika na kitu ambacho ubawa mmoja tu wa mbu si thamani yake cha kutikisa moyo wako. Wala al-akhiratu khairul laka min al-ula. Watu wapige hesabu zao vizuri. Man kana yuridu al-izzata falillahi al-izzatu jami'a. Allah sema walillahi al-izzatu walirasulihi walilmu'minin. Watu wataka izza washikamane na kitabu cha Allah na sunna Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wakinai kwa kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amewapa. Alhamdulillah, neema sunna ni neema kubwa. Alhamdulillah, nasallallahu yuthabbitana ala sunna hatta nalqahu wa huwa radin anna. Kwa kesho inshallah katika kikao cha kesho tuzungumzia wa min simatihim adhillatu, katika alama za watu wa bid'a ni wadhalilifu. Siku zote ni wadhalilifu. Hata raddi yao pia wakiifanya utaona waandika pale pale mwisho wa lile bango lao wakiandika twaomba utusaidie katika kueneza, yani waomba, twaomba utusaidie. Na mtu wa sunna akazungumza hata bila kusaidiwa, ni Allah ndiye anayefikisha subhanahu wa ta'ala. Si wao walisema hivi. Kuna watu waona kuwa da'wa haiwezi kuenea mpaka watu wavutwe na mavideo ama wapigwe mapicha. Maana da'wa ya sunna alhamdulillah bil baraka min Allah, Allah yuieneza na haki Allah yuifikisha kutoka kwake subhanahu wa ta'ala, arrahman arrahim subhanahu wa ta'ala. Kwa usitizame ahli sunna kuwa kwa sababu eti wana uchache katika dunia ukafikiria kuwa hawana, wana Allah subhanahu wa ta'ala, simama na wao subhanahu wa ta'ala. Na hivi ndivyo ilivyokuwa mtizamo wa ahlul jahiliya. Wamwambia Nuh, anu'minu laka wattaba'aka al-ardhalun wama nara lakum alaina min fadlin, mushaamini mbona tuone mna zaidi katika dunia kuliko sisi. Hivi ndivyo walivyokuwa watu wa jahiliya, na jicho la watu wa jahiliya liko hivyo. Ni kesho tutawazungumzia udhalilifu kwa dalili za maneno ya salaf na dalili ya Qur'an, kuwa hawa watu watabakia na udhalilifu ndani ya nyoyo zao, hata wakijititimua mbele za watu, kamwona amevaa na nini ajifurisha hivi, lakini ndani ya moyo wake Allah ndiye anayejua ule udhalilifu aliokuwa nao. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.
فلو قال قائل رافضي أو غيره: أتزعمون يا أهل السنة أن الحق عندكم وحدكم؟ نقول نعم ولا خطابة، الحق الذي لا تشوبه شائبة الباطل، الحق الخالص الصافي من الكدر، عندنا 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 وألف مرة عندنا، وإن رغمت أنوفكم وشمخت رؤوسكم حتى تلحق المريخ. سمعتم؟